So I stayed in prison for 3 weeks, not because we couldn't afford bail or bond, because that's the story that's out there. That was not the case. The case was that somebody was holding on my paperwork. And it
Mnajua, it has come to my attention that Khalif Kairo anaona Wakenya ni mataira ama sisi ni pumbavu zake. Khalif Kairo ndo huyu ameenda kwa Obinna Show anasemaje? Hakuwa amekosa pesa. But hii ni post ya Kairo. I keep trying to rebuild and settle issues, but the police frustration is really taking a toll. I will not be able to raise the 2 million bond. Indo point. I will not be able to raise the 2 million bond. So it's remand for now. We will rebuild, restructure, and God will see us through. I'm going offline. Nawapenda and keep praying for me. So Kairo, unaona sisi ni pumbavu zako ama ni gani? Unajua Kairo ni mtu hadi Seraimani amemshinda na akili, so hadi nikaelewa. Eh? Seraimani alishinda Kairo na akili, so nikaelewa Kairo, yani I think fate ya Kairo ni kusuffer hadi siku ile akufe, na pali sahii imefika pali Kairo atapata peace ni kaburini, because Kairo ni fala. Unaget? Kairo ni fala. Kuna kuwaga na rule moja tangia 1962. Hii rule wanaume wote wanaijua. Anytime umeshikwa, hata kama ni kesi ya avocado, the moment umeachiliwa, enda undercover, alafu ujirestructure, enda undercover, alafu rudi. Mi nishaona hadi watu mtaani kitambo 1963, mtu ameshikiwa kumagera, unajua kujaza dinga hii touting, mtu ameshikiwa tu, the moment ameshikiwa hapo kwa hiyo stage, ataenda akaenda, but akitoka atachorea stage hata 3 months. Utakuwa unamwona tu mtaani anakula jaba, anafanya tu shughuli zingine za maji, hatarudi hiyo stage because ashajua makarao amenimark. Yani kuna vitu mob, arudi hapo kwa hiyo scene. Kairo saa hii amerudi tu kuongea ongea, Na vitu anaongea bado ni za ufedule. Yani umesoma Bible kuanzia Genesis hadi Acts, lakini wisdom hauna, my brother, because Kairo kitamramba. Unajua hii social media tu hii ya Kairo, hii ndo ililetea Kairo shida. Hii social media tu, hakuna kitu ingine ililetea Kairo shida. Eh? Ni social media, na Kairo amerudi tu kwa hiyo social media kuzidisha. Ameenda kwa Oga. Kairo anasahau Tumbili alikuwa anamchangia huko. Yaani Kairo anaishi world gani? Unajua ama kuna world ingine Kairo anaishi ile sisi watu tunaishi kwa reality hatuishi, because nakumbuka Kairo akichangiwa na Tumbili. Tumbili akiomba mchango huku kwa internet, hadi watoto wa Tumbili saa ingine hawako wanakula. Tumbili anachangia Kairo atoke. Mnakumbuka vizuri. Yeah? Tumbili alichangia Kairo, akamchangia huku kwa voice note. Tuna raise, tuna raise. Lakini sasa Kairo amerudisha ile kiburi yake kitamramba. Na fate ya Kairo nimekuja kuona hata watu waambie nini Kairo, hii ndo fate ya Kairo. Unajua kuna ile it is written and so it shall be done. Fate ya Kairo ni kusuffer hadi ile siku ataenda Sayuni. Apart from that, Kairo ni mtu amekuja hii dunia kutumiwa kama example, because watu watakuwa wanaongea mambo wakisema, na unakumbuka Kairo, unaona Kairo. Mi nataka kuambia Alikiba kitu moja. Mac Muga ni ngoma kali sana, timeless. Chukua nani ufanye video upate huyu Mac Muga sasa hivi kabla Mac Muga akufe, because kifo ndo itanyang'anya itatoa Kairo kwa hii shida ako nayo yote. Because yani ujinga, mi nawaambia hakuna ugonjwa mbaya hii dunia kama ujinga. Ujinga tu hivi umezaliwa na wewe ni mjinga, because the moment we ni fool, unajua kuna watu wengine wengi sana wanazaliwa familia yao haijajiweza, but hao watu wana manage kutoka hapo kumove, kupata do, kuwa successful. Unajua But imagine umezaliwa family amjiwezi na we ni mjinga, inamaanisha poverty is your portion. So ujinga, yani hakuna kitu mbaya. Yani anytime kwa hii dunia utakuwa unatembea unaona mahali ujinga, toroka, because hiyo ndo kitu inaanda Kairo vibaya sana. Eh? Why do you have to explain yourself? Kairo kitu ya kwanza alitoka akachukua Cayenne akaenda kupiga picha huko Limuru. Bro, tunajua hiyo gari, eh? Logbook iko kotini, eh? Na tunajua tu it is impossible, it is impossible to please man. Kama kuna mtu hawezi pleasiwa kwa hii dunia ni binadamu. Hauwezi please binadamu. Binadamu ni mtu atakula sahi chakula mzuri, chakula tamu, eh. After 2 hours anasikia njaa. Hata ile sahani alikulia sasa anaiona kama ni ya kifedule because ilishamsatisfy. So it is next to impossible to please man. Eh? Kairo yani anataka kuosha nguo zake watu waone, Kairo we ni msafi. Ni impossible bro. But as I said, Kairo, doom is your portion. Hmm? Kairo we ni ignorant. Nashangaa hata ulisoma Bible gani? Ya Mamormons. Unajua Kairo anaweza kuwa anasema alisoma Bible, lakini si ile Bible sisi wote tunajua. Kairo inaweza kuwa alisoma ile Bible ya Mamormons. Unajua juu ungesoma hiyo Bible, unajua ungefanya vitu different vile umetoka. Unajua kuna mtu anaweza kwambia nilisoma hii, alafu unaona something different kwa life yake juu ya hii story. Hata mtu anasemaga, oh, mi tangia nipitie ile issue this and this, nilichange vitu mob sana kwa life yangu, which Kairo you are just the same idiot. Hmm? Juu mi sielewi ni kiburi. Kairo, unajua Kairo amesahau hadi watu walimchangia. Do you guys know that? Kairo amesahau alieka paybill watu wakamchangia. Eh? Sasa Kairo anakuja, oh, you know, I had money, ni vile tu. Ai bro. Eh? Eh? Kuna kitu ingine inasemanga mtu mbaya anakimbia lakini hakuna mtu anamkimbiza. Kairo ni wale state. Yaani mimi nashangaa kwani state itakosa kupigana na Gachagua? Imeacha ama politician wote. Unajua state kukuja mtu kama Kairo kwa state ni mtu wa kifedule by the way. Mtu kama Kairo kwa state ni mtu wa kifedule, ni mtu wa fai. Yaani state inapiganaga na ma MP wale wanaenda kusema sijui vitu mingi vitu gani. And then hii mambo yote Kairo anaongea ni kama hakuna kitu mbaya alifanya. Sijui kama mmerealize Kairo anaongea ni kama yeye ni malaika alishuka kutoka mbinguni na akakuja akawekwa pingu. Jamaa hata onei kuna watu walimshikisha because sio hawakupata magari. So mi nawaambia hakuna kitu mbaya hii dunia, yani omba Mungu akupatie kila kitu, na kama hawezi kukupatia kila kitu, Mungu akupatie akili. Ujinga isikuwe portion yako because ujinga haiwezi tibika. Unajua ujinga ni ugonjwa, haiwezi tibika hata kwa dawa ya babu wa Loliondo.